Umoja wa Mabenki nchini TBA umetakiwa kuhakikisha wanapeleka mapendekezo rasmi ya kurekebisha sheria ambazo si rafiki kwa ukuaji wa mabenki ili ziweze kufanyiwa kazi na hatimaye kusaidia ukuaji wa sekta hiyo hapa nchini. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema hayo hapa Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa TBA, ambapo amesema suala la riba kubwa kwa wakopaji limeendelea kuwa kikwazo. Upendo Michael naye alikuwepo.
Mkutano unaofanyika ndani ya ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo mwenyekiti wa TBA Abdulmajid Nsekela anabainisha kero kubwa ni sheria zisizo rafiki.
Sheria ya ardhi ya utumiaji wa ardhi kama dhamana na sheria nyingine kadhaa wa kadha. Mabadiliko ya sheria ya ardhi ya mwaka 2018 yanamzuia matumizi ya ardhi isiyoendelezwa kutumika kama dhamana ya mikopo, yameathiri sana utoaji wa mikopo kwa wateja wanaoishi maeneo yaliyopimwa na mashambani. Ingekuwa ni vizuri sheria ya ardhi kufanyiwa marekebisho na kuruhusu kada ya wateja wadogo wadogo kuendelea kutumia ardhi yao iliyopimwa kama dhamana ya mikopo.
Kupitia taasisi mbalimbali za serikali, Mamlaka ya Mapato Tanzania, TAMISEMI, Wizara ya Ardhi na nyinginezo, tutaendelea kushirikiana na mabenki ili kuona jinsi ambavyo sheria na kanuni hizi zinaweza zikaboreshwa kwa lengo la kuongeza huduma za kifedha kwa wananchi. Aidha, tunatambua kuwa upo ucheleweshaji wa kesi zinazohusu mabenki katika mahakama zetu. Ni nia thabiti ya serikali kuendelea kuongeza idadi ya majaji katika mahakama na hasa mahakama ya biashara.
Mwenyekiti wa TBA amejivunia ukuaji wa sekta ya mabenki nchini, ambapo wanajinasibu wamekuwa wakitoa mikopo kwa riba nafuu, kitu ambacho kinahojiwa na waziri wa fedha.
Wastani wa riba za mikopo umeshuka kutoka asilimia 18.7 Septemba 2017 hadi kufikia asilimia 17 Septemba mwaka jana. Pia wakopaji ambao mabenki yanawatilia mashaka ya kutolipa hayawatilii mashaka, kwa maana ya wakopaji ambao wanalipa mikopo yao mizuri, riba zao zimeshuka kutoka asilimia 17.6 hadi kufikia asilimia 14.9.
Bado riba za mikopo ziko juu mno, hasa hasa katika taasisi ndogo za kifedha. Napenda nitumie nafasi hii kuwaomba sana sana ninyi viongozi na wataalamu wa sekta ya fedha, mtumie muda huu, mtumie mkutano huu kutafakari kwa kina juu ya namna ya kushusha viwango vya riba za mikopo kwa kasi zaidi.
Dr. Mpango ameitaka TBA kuangalia namna ya kusogeza huduma za mabenki kwa wananchi hususan vijijini, kutokana na takwimu kuonyesha asilimia 28 ya wananchi bado hawajafikiwa na huduma rasmi za kibenki. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.